Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tutakwenda kuangalia katika kitabu cha Luka 11:29, na inasema, na makutano walipokuwa wakikusanyika, alianza kusema, kizazi hiki ni kizazi kibaya kinatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya Yona. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Kwa nini Biblia ikasema, au kwa nini Yesu akasema hivyo? Kwa sababu wanadamu katika siku hizi hawakutaka kumwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Na hawakutaka kabisa kuihubiri Injili kama Kristo anavyotaka ihubiriwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Watu wengi wanavyoishi, wanaishi kwa namna ambavyo Mungu hapendi, wanakwenda kinyume na Mungu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Watu wengi wamekuwa wakitaka ishara, hawataki kile ambacho Mungu anataka ahubiriwe ili mataifa yote wajue kwamba yeye ni Mungu. Mungu aweze kufanya jambo juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanataka ishara, ishara na maajabu. Uambiwe kwamba hiki kinawezekana, utabarikiwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu anachotaka, anataka hivi, uihubiri Injili na watu waache dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho Mungu ametuweka duniani, hata kama mwanadamu ana jinsi ambavyo anapiga kona kwa ajili ya hilo jambo, lakini Mungu hataki dhambi. Bwana Yesu sana. Mungu hataki dhambi. Mungu anataka uhubiri Injili, na anayetenda dhambi aache dhambi, anayeiba aache wizi, ili ukae ndani ya Kristo ukiwa na baraka za Kristo. Bwana Yesu sana. Yesu asifiwe. Ndipo pale mahali ambapo laana inaingia ndani ya nyumba yako pasipo wewe kujua kwa nini unateseka. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, acha nikwambie hivi.
Kaa kwenye mkao wa kumtaka Mungu afanye mambo mapya juu ya maisha yako, na ukiwa ndani ya Kristo uwe mwaminifu. Bwana Yesu sana. Uwe mwaminifu ndani ya Kristo. Kristo unayemwakilisha kwa wanadamu yule, ili uweze kupata heshima, ni lazima ukae ndani yake, kwa sababu tayari umekwisha kumwamini. Bwana Yesu sana. Yesu asifiwe. Leo watu wengi wanashindwa kubarikiwa kwa sababu hawako kwenye mpango wa Mungu. Na swala sio ishara. Ishara itakuja baada ya wewe kuwa mwaminifu na uko ndani ya Kristo. Bwana Yesu sana. Yesu asifiwe. Mungu hapendi njia zetu ambazo tunakwenda nazo. Lazima turudi tutubu, ili Yesu aweze kutubariki tena. Mungu aweze kusogeza uso wake karibu na sisi. Bwana Yesu sana. Kama sio kutufikia, basi aweze kukaribisha uso wake karibu na sisi. Yesu sana. Sasa hivi injili imenyamaza. Watu wamekuwa wakisikilizia miujiza. Watu wanasikilizia kwamba utakuwa tajiri sana baada ya miaka fulani, baada ya mwaka huu. Sasa hivi vifungo vimeondoka, basi sasa unakwenda kwenye utajiri. Hawasemi kwamba utakwenda kuhubiri injili ili watu waondokane na dhambi, ili watu waondokane na wizi, waondokane na mambo mbalimbali ambayo yanamkosea Mungu. Bwana Yesu sana. Sasa hivi kila mtu amekuwa akiangalia kama yeye aweze kupata washirika wengi. Unaweza kuwa na washirika wengi lakini hawaendi mbinguni. Bwana Yesu sana. Unaweza kuwa na washirika kwa sababu ndani ya hao wengi ni kwamba pia huwezi kuwafikia kwa muda ule ambaye unatakiwa.
Sasa wengine wataenda kujikomba kule na uchafu wao, wanakuja mko wote. Bwana Yesu sana. Mbingu haipo hapo. Yesu asifiwe. Mbingu haipo hapo. Mtu wa Mungu sikia. Sikia. Tunataka hivi watu wakue katika makanisa, tupate watumishi wengi ili waweze kuhubiri injili. Injili iende. Bwana Yesu sana. Injili iende na wala sio kwenda kufanya uovu. Bwana Yesu sana. Kinachotakiwa ni kuhubiri injili, mwili wa Kristo uhubiriwe tena kwa uchungu mkubwa sana na kuifikisha message kwa haraka sana pia. Bwana Yesu sana. Shetani yuko kazini, ukizubaa anakupindua. Bwana Yesu asifiwe. Ukizubaa shetani anakupindua, anaondoka na maono yako, unabaki kama ulivyo. Yesu asifiwe sana. Mtu wa Mungu, naomba sana, kama unataka kukaa vizuri na Kristo, kaa vizuri ili uweze kufanikiwa zaidi. Bwana Yesu sana. Pale ambako umehitaji ufike ili uweze kufika, usikatile njiani. Ziko laana nyingi sana ambazo zinatokana na dhambi. Bwana Yesu sana. Zinatokana na dhambi. Pale mahali ulikohitaji ufike malengo yako, shetani anakukatiza ili usifike. Wewe unaonekana kwa shetani ni hot cake. Bwana Yesu sana. Na ndio sababu shetani anakukimbilia mapema ili aondoe maono yako usifike unakofika. Bwana Yesu sana. Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, embu Mungu akusaidie leo. Nataka nikwambie Mungu akusaidie leo. Sababu shetani anachokileta mbele yako ni kwamba aondoe uhusiano wako na Mungu ili ubaki kama wewe, na baada ya kubaki kama wewe ili aweze kukuburuza vile anavyotaka yeye. Bwana Yesu sana. Watu wa Mungu, tumezidiwa maarifa na watu walioko gizani. Bwana Yesu sana. Njia tunaenda nayo, tunafika mahali tunakwama njiani, alafu wale wa gizani wanakuja wanatuacha njia panda, wanatuwai mbele. Bwana Yesu sana. Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo tumekuwa tukiyaombea mwaka hadi mwaka hayatimii. Bwana Yesu sana. Kwa nini hayatimii? Hatusimami kwenye kusudi la Mungu ili Mungu aweze kutufanikisha mahitaji yetu. Bwana Yesu sana. Yesu asifiwe. Ndio sababu hivi nimesema hivi, kanisa lazima tuingie kwenye maombi ya toba ya msamaha wa dhambi. Bwana Yesu sana. Yamkini umefika mahali umewaza kama wewe ukamkosea Mungu, mambo yako bado unataka yaende, Mungu huyo huyo ndio unayemtaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu huyo huyo ndio unayemtaka, Mungu huyo huyo ndio unayemkosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ni Mungu yupi ambaye basi afanye kama unavyotaka wewe? Kwa kipi ambacho basi umemfurahisha Mungu akafurahi ili afanye jambo juu yako? Unajua tunaishi kwa neema. Wote tumetenda dhambi kama Biblia inavyosema, lakini tunaishi kwa neema ya Mungu, na lazima neema hiyo tuitambue kwamba tumekirimiwa neema, na hiyo neema tuitumie vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema hiyo tuitumie vizuri, Mungu afurahi, afurahi na sisi. Yale mafuta ambaye ametaka tupate, tupate basi tufurahie. Bwana Yesu sana. Hakuna jambo raha, hakuna jambo tamu, hakuna jambo lenye kuleta amani kama vile ambavyo ukikuta una mahusiano mazuri na Mungu, alafu pia majibu yako anayajibu kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Unajua kuna mahali utatembea kifua wazi, utatembea ukijidai, unasema nina Yesu nilio naye, najidai naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Lakini mambo mengine tunakwenda kuyaachia, shetani anatupiga. Shetani, unajua ngoja nikwambie, unajua hata wana wa Israeli walikuwa wanafika mahali wanapigwa. Wanaenda vitani wanapigwa. Sasa wanarudi wanamuuliza Mungu, Wanakwenda kwa Mungu sasa, wanachinja, wanafanya nini? Kutafuta uso wa Mungu, wanarudi nyuma, wanaenda kutafuta wapi mahali nimekosea ili niende mbele tena, nisonge mbele, niwe na uhusiano mzuri na Mungu, ili basi nikienda vitani nipate kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Nikienda vitani, ile vita niweze kuishinda, kwa sababu ni tutaisha wote. Yaani tukienda kama tunavyokwenda tunaisha wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Utasikia wale wanajeshi waliotumwa kwenye vita walipigwa wote, wakaishia vitani. Lakini kumbe kinachotakiwa ni unajipanga kama wewe, kwa sababu hii ni vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni vita. Vita inataka hivi, wewe ujidhatiti, wewe ujiongeze kama wewe, upambane na silaha za adui mpaka upate kushinda. Kama unaona mnapigwa, mnaenda kuisha, lazima urudi nyuma, lazima urudi reverse, useme wapi mahali nimekwenda vibaya, wapi mahali nimekwenda vibaya, ili niweze kufanya nini? Ili niweze kusonga mbele tena na Mungu wangu akapate kunishindia hiki. Bwana Yesu sana. Mtu wa Mungu, acha nikwambie, kama ni toba, ni toba kweli kweli, kwa sababu leo dunia imetaharuki, dunia imekuwa sio, haimtaki Mungu. Bwana Yesu sana. Injili ya kweli leo haihubiriwi. Mimi kuna mama moja ambaye siwezi kutoa ushuhuda wake hapa sana kwa sababu haupendezi. Alinipa story moja akalia mbele yangu. Bwana Yesu sana. Kaambia mama, hata leo simuoni kanisani kwanza. Na nilimwambia aje hapa na mtoto wake anaumwa. Kuna jambo ambalo limefanyika tofauti na vile ambavyo Mungu anataka. Bwana Yesu sana. Yesu asifiwe. Acha nikwambie mtu wa Mungu, Yesu unayemwabudu yuko hapa, muamini kwamba anajibu mahitaji yako yote. Bwana Yesu sana. Yaani ngoja nikwambie, unajua ushuhuda huyo mama, maana nilimwambia hayuko mbali, hapo yuko hapa mtaani tu hapo, sio mbali. Alinitembelea ofisini kwangu. Akaja baada ya kuongea naye habari za Mungu, yule mama akanipa habari fulani ya mtumishi fulani. Sasa akaanza kulia mbele yangu. Nikamwambia mama, hiki yani kulia kwako umetaka wewe, kwa sababu sio kwamba kanisa ulijui, unalijua vizuri sana, lakini ili upokee uponyaji.
hautaki kuja
Au kutaka uponyaji, ungetaka ungeupata, lakini ukutaka. Bwana Yesu asante. Lakini nikamwambia Mungu akusaidie, bado siku zipo, bado hujachelewa. Kwa Yesu bado hujachelewa. Bwana Yesu asante. Sasa nikwambie hivi, hapa ulipo leo Yesu yupo hapa, anajibu mahitaji yako yote. Anataka msimamo wako, ukae kanisani kwa uaminifu na utende yale ambaye Mungu anataka kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anataka ufanye kwa uaminifu ili ajibu mahitaji yako, akushindie. Wale wako watu wamekuita majina mengi. Bwana Yesu sana. Mungu apate kuyafuta hayo majina uliobandikizwa na watu kwamba wewe ni mgonjwa, wewe maskini, wewe hufai tena. Bwana Yesu sana. Nataka nikupe siri hapa kwamba ukiwa ndani ya Kristo yale mahitaji yako anayajibu. Bwana Yesu sana. Sio kwamba mpaka uende mahali ukatafute muujiza ndio uweze kufanya nini. Mungu mwenyewe ni muujiza tosha kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Yesu mwenyewe ni muujiza tosha. Unapofika hapa ni muujiza tosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua kabisa watu wengi hapa wamejibiwa sana, lakini shetani amewapeperusha pia. Bwana Yesu sana. Nilichojifunza kwa mwanadamu, vile anavyofanikiwa ndivyo anavyomwacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe.